Infinix, the future is now.
Rihanna anasema yuko busy kuiokoa dunia. Ijumaa hii mwimbaji huyo alikuwa live Instagram kwenye pati yake ambayo aliipa jina Fenty Social Club, ambapo alikuwa na chat, anacheza mziki, anafurahia na mashabiki wake wakimuuliza maswali akiwajibu. Akiwa live kuna mashabiki wake ambao hawakusita kumuuliza tena kuhusiana na kuchelewa kutoka kwa albamu yake, lakini hakusita kuwanyamazisha mashabiki hao na huku akimpiga dongo Rais Donald Trump. Akasema hapa, "If one of your MFs ask me about the album one more time when I'm trying to save the world unlike your president, tutafahamiana vizuri." Kwa hiyo anachosema kwamba msiniulize, kama ukitokea mtu mwingine ananiuliza uliza masuala ya album wakati sasa hivi mimi niko busy kujaribu kuiokoa dunia kuliko rais wenu, kwa maana Donald Trump, basi mniache. Kwa sababu hapa anachokisema ni kwamba sasa hivi sio muda wa kuulizana masuala ya album, kwa sababu katika kipindi kama hiki swala la kuachia album ni swala la luxury, kwa sababu dunia ipo katika wakati mgumu kukabiliana na janga hili. Mambo mengi yamesimama. Kwa nini nyinyi mnaniuliza kuhusu album sasa hivi wakati mnaona kwamba tunapambana tuweze kukabiliana na issue hii? Kwa muda mrefu sana Rihanna ameripotiwa kuandaa album yake yenye mahadhi ya dancehall, lakini imesubiriwa kwa muda mrefu, haitoki tu. Katika wakati huu ambao dunia nzima inakabiliana na janga hilo, Rihanna pia amekuwa mstari wa mbele kweli kuchangia mamilioni ya dola. Tumetangaza story mbalimbali alivyochangia pesa nyingi sana, mamilioni ya dola. Ameshirikiana na CEO wa Twitter Jack Dorsey, na vile vile ameshirikiana na Jay-Z kuchanga fedha nyingi sana kusaidia watu mbalimbali kukabiliana na janga hili na kupitia pia taasisi yake. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.